Ndicho kitabu kinachoniongoza namna ya kupika mkate wa almonds. Kitabu hiki kinakufundisha sayansi ya magonjwa, kinakufundisha sayansi ya vyakula na kinakufundisha mapishi mbadala mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe kuweza kudhibiti magonjwa yako yanayokusumbua. Kitabu hiki kimewaokoa maelfu na maelfu ya Watanzania. Nitashangaa sana wewe usipokuwa nacho katika shelf ya nyumbani kwako ya vitabu. Naomba umiliki kitabu hiki, chukua namba zinazopita hapo chini ili uweze kuwa na kitabu. Oh shit. Kwa sababu natamani sana siku moja katika familia yako uwe unakula mikate ya almond. Oya, naomba maziwa. Leo tunapika mkate wa almond. Sasa nataka nikutambulishe mahitaji ambayo yanahitajika unapokuwa unapika mkate wako wa almond. Kwanza kabisa almond ni karanga za mtini ambazo unaweza ukazipata zikiwa hazijasagwa au zikiwa katika mfumo wa unga. Huu ni unga wa Dr. Boaz Kitchen Whole Almond Flour, your choice for gluten free baking. Kwa huu unga tuliwatengenezea wanafunzi wetu waweze kupata mapishi mbalimbali mbadala wa ngano. Unaweza ukapata chapati, unaweza ukapata mikate, unaweza ukapata keki zinazotokana na unga wa almond. Sasa leo tunataka kupika mkate unaotokana na unga wa almond. Haraka haraka sana utaona jinsi gani ilivyo ni virahisi. Sasa mahitaji ya kwanza ni unga. Tuna unga sisi, unga wetu huu ni gramu 150. Ni gramu 150 au unaweza ukapima katika kipimo hiki unachokiona kibakuli hiki ni gramu 150. Lakini pia tuna mayai. Mayai haya hapa ni mayai, wewe weka mayai matano yanaweza yakatosha kabisa kuweza kupika pishi lako vizuri kabisa. Kitu kingine tuna bata. Haya ni mafuta yanayotokana na maziwa, sio bata inayotokana na vegetable oil. Haya ni mafuta yanayotokana na maziwa. Haya mafuta, hii ni gramu 50, ni gramu 50 au unaweza ukayeyusha ukapima vijiko 5. Pia tuna chumvi, tuna chumvi, hii ni gramu 5 ya chumvi. Weka chumvi kidogo, ya hatuweki sukari. Pia tuna baking powder gramu 5 5. Basi tunaanza mahitaji yetu. Kwa hiyo tuna chumvi gramu 5, tuna baking powder gramu 5, tuna mafuta gramu 50, tuna unga wa almonds ambao ni gramu 150 na tuna mayai 5. Unaweza ukaweka mayai 5 au mayai 6, yanatosha kabisa kupika pishi lako kwa haraka. Basi tuanze kupika pishi letu haraka haraka. Unaanza kwanza na vitu vikavu kuchanganya. Mfano, unaweza ukaanza na unga wa almonds. Huu hapa unachanganya unga wako wa almond. Haya, kinakuja chumvi. Chumvi. Ukimaliza chumvi, unaweza ukaweka baking powder au baking powder ukaisubirishia baadaye ndo ukaja kuiweka. Na nitakuonyesha namna ya kufanya. Kwa hiyo baada yake unaanza kuchanganya. Utachanganya hivyo, utachanganya hivyo. Kitu cha pili sasa kinachofuata baada ya kumaliza kuchanganya hivi, kitu cha pili kinachofuata ni baking powder. Sasa baking powder mara nyingi huwa tunapenda kuiwekea maji ili uweze kuichanganya vizuri. Kwa hiyo unaweka maji kidogo hivi, halafu unaona inavyotoa mapovu, halafu unachanganya. Baada ya kuona imechanganyika hivi, ndipo unamimina hivyo katika mchanganyiko wako. Kishamaliza hivyo, ukiwa unaendelea sasa, kitu cha pili ni kuweka mayai yako pamoja na mafuta yako. Hii ndo bata yako, unaweka bata yako hii. Kumbuka almond inakuwa na mafuta, kwa hiyo Sikushauri uweke mafuta mengi sana. Tunaweka ili kupata texture nzuri tu, na mayai yako unaweka pamoja kwenye sufuria, unachanganya. Unachanganya. Kwa hiyo baada ya kuchanganya, ukishamaliza kuchanganya utaiona jinsi ilivyochanganyikana hivi. Unachukua mayai yako na mafuta uliochanganya, unachanganya kwenye mchanganyiko wako wa awali. Unaweza ukatumia kifaa kama hiki kuchanganya. Kwa hiyo unatakiwa uchanganye mpaka uanze kupata rojo ambayo ni nzito katika mfumo huu. Unaona? Kinachofuata sasa ni kuweka huu mchanganyiko wetu katika chombo cha kupikia mkate. Kama nilivyokuambia awali, tunapika mkate wa almond. Ndio maana unga wa almond umeandikwa gluten free. Gluten free maana yake ni kwamba hauna ile protini kama iliyopo katika ngano ambayo huwa inashikamanisha chakula. Kwa hiyo lazima ujitahidi kiasi kwamba pishi lako lisije likavunjika vunjika. Kwa hiyo tuna kwenye hiki kichombo cha kupikia mkate wako, kwenye hiki chombo cha kupikia mkate wako, na kushauri utangulize karatasi nyepesi huku chini ili isiwe rahisi kunasia. Baada ya hapo, unachukua huu mchanganyiko wako unaumimina humu wote. Mchanganyiko wako huu unatosha kabisa. Basi ukishamaliza kumimina mchanganyiko wako kutoka kwenye nani, itaonekana kama hivi. Kwa hiyo unachukua huu mchanganyiko wako unaenda kuweka kwenye oven. Hakikisha kwamba setting za hapa zimeenda vizuri. Mfano hapa naona kwamba tulikuwa tuna preheat katika nyuzi joto 250. Kwa hiyo unatakiwa useti iwe inacheza hii oven yako katika nyuzi joto 150 mpaka 200, iwe inacheza katikati pale. Kwa hiyo ukiweka 160, 170 angalau inakuwa ni nzuri, kwa sababu inasaidia sana kuweza kuchoma mkate kwa nje mpaka kwa ndani. Yaani usije ukakuta mkate wako ndani ni nyevunyevu. Alafu kitu kingine ni kwamba unakuja unaangalia hapa selector. Hapa inakuonyesha uchome juu na chini. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Usichome chini tu na usichome juu tu. Juu unaweza ukaiva, kwenye kitako ukawa ni mbichi mkate wako. Alafu unaweza ukaseti hapa, seti dakika 60. Mkate wa almond unachelewa kidogo kuiva kwa sababu unaiva polepole ili uweze kuiva nje mpaka ndani. Kwa hiyo seti dakika 60, unaweza ukaiva ndani ya hizi dakika au unaweza ukaongeza tena dakika 10 au dakika 20, inategemea wewe unataka mkate wenye ugumu kiasi gani. Kwa hiyo ili uweze kupata mkate ambao utaweza kuhifadhi ukae labda siku 5 katika friji yako, unatakiwa mkate wako angalau uoke kwa saa moja angalau na dakika 20. Basi tunaweka mkate wetu. Basi tunasubiria baada ya saa moja na dakika 20. Pishi letu limeiva na limeiva. Pishi letu limetumia saa moja na dakika 20. Limetumia saa moja na dakika 20. Wow. Ndio ila hapa. Ila hapa. Cha moto kweli. Yes, this. Basi tunatoa mkate wetu katika chombo tulichotumia kuoka. Yes. Ndio hivi hapa. Mkate wetu ndio huu hapa. Wow. Huu ndo mkate wenyewe wa almond. Nadhani umeuona. Tunaweza tukaupima hapa una uzito gani mkate wetu. Gramu 353. Huu ndo mkate wetu tuliotengeneza, gramu 353. Almond bread. Tunakata mkate wetu katika slice.
Basi tumemaliza kupika mkate wa almonds. Tumemaliza. Sasa ni wakati wa kuonja mkate huu, kama mkate tu umetoka mwake. Tuko na rafiki yangu hapa ataonja na yeye, anaitwa Bwana Robert. Tunaonja mkate laini kwanza.
Mtamu sana.
Ni mkate mzuri mno. Mkate laini, sio mkavu kama ulivyo mkate wa ngano.
Sana.
Hii kitu natakiwa unywe na tosha.
Yes.
Ukipiga na tosha hapa, kitu kinakuwa mwake, yani kinapita kooni, kinashuka vizuri.
Kinashuka.
Au maziwa fresh hivi
Ambao umeweka na tosha ndani yake.
umeweka na tosha, kitu kinashuka vizuri, eh?
Au na supu yako na tosha pembeni.
Wow, supu, kitu kinaitwa bone broth, supu ya samaki, supu ya kuku, supu ya ng'ombe, yani kitu kinashuka.
Exactly. Yes.
Maana inavoniga
Inakaba. Inakaba.
laini tamu.
Sana.
Hapa hatujaweka hata sukari, chumvi tu.
Chumvi.
Yaani ni mkate ambao kwanza una viinilishe vingi, pili ni mkate ambao hauhitaji makorokocho mengi kuandaa huu mkate.
Exactly.
Unaona eh? Unahitaji vitu vichache sana. Tatu, mkate huu kuandaa ni virahisi sana, haraka haraka tu, hauna haja ya kusubiria uumuke kama vile ilivyo ngano. Umeona? Alafu nne, mkate huu kitaalamu una kiwango kidogo sana cha wanga. Kwa hiyo mkate huu ni rafiki kwa mtu yoyote anayepunguza uzito, mwenye kisukari, kama wewe labda mwenye pressure, wewe ambao unasumbuka na choo kigumu, wewe unayesumbuka na ile chronic constipation mnaita, mpaka umepata vinyama kwa njia ya haja kubwa, punguza mikate ya ngano au acha kabisa, tumia mikate ya namna hii, itakusaidia sana. Watu wengi unakuta anamaliza damu mara kwa mara, kumbe inatokana na choo kile anachojisaidia kwa haja ile ngumu, unajikuta kwamba inatoka na damu.
Kinatoka na damu.
Damu inaweza ikaonekana kwa macho au ikaonekana kwenye microscope. Kwa hiyo yeye anakuwa hajui adui. Adui wa kwanza ni gluten iliyoko katika ngano. Kwa hiyo mikate hii inakuwa ni mbadala mzuri sana. Lakini pia mikate hii ina kiwango kingi cha magnesium na omega 3, mafuta mazuri ya omega 3. Kazi yake huwa vyote hivi viwili vinapoungana kwa pamoja vina uwezo mkubwa sana wa kushusha pressure. Kwa wewe ambao unasumbuka na pressure, chaguo lako ni mkate wa almonds. Una kiwango kingi cha magnesium, halafu pia una kiwango kikubwa cha mafuta ya omega 3, unakupatia omega 3 kwa wingi sana mkate huu. Pia mkate huu hatujapikia mafuta ya alizeti, hatujatumia mafuta ya mgando yanayotokana na mbegu za mimea, tumetumia bata inayotokana na maziwa. Kitu kizuri sana hiki. Kwa hiyo karibu sana rafiki yangu, nachokushauri tu, kuna video hapa. Kuna video hapa moja, mbili. Hakikisha hizi video unazisikiliza zote ili zikupanue uelewe nini maana ya almonds. Pia nakuomba usubscribe hapo chini, bonyeza subscribe, pia bonyeza alama ya kengele kila ninapotupia video zangu za mapishi wewe wa kwanza kuziona. Mungu akubariki sana.